Katika aqida tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kuwa atakayeondoka hapa duniani na akawa ametambua kwamba Mungu ni mmoja, ametambua na amekubali, amekiri kwamba Mungu ni mmoja, akalithibitisha hilo kwa ulimi wake baada ya kukiri katika moyo wake, na akaondoka akatambua kwamba Mtume Muhammad ni mja wake Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Mwenyezi Mungu asema mtu huyu hata kama pengine ataweza kuchomwa kwa sababu ya madhambi aliyoyafanya, basi hatakuwa ni mwenye kuketi milele katika moto. Iko siku atatolewa katika moto apelekwe zake wapi? Peponi. Allahumma illa zaidi ya hapo ni kuwa hata hono moto pia hautomgusa madamu ameondoka hapa duniani hali ya kuwa aamini na akiri kwamba Mungu ni Mungu, ndiye aliyepwekeka asiyekuwa na mshirika, ndiye anayefanya kufanywa ibada hivi tunavyomwamini, na akawa ameondoka duniani akitambua kwamba Sayyidina Muhammad ni mtume. Basi Mtume alayhi salatu wasalam kwa shahada aliyoitoa, certificate aliyoitoa, akisema yoyote ambaye ataondoka duniani na aamini namna hiyo na mwisho wa maneno yake yakawa namna hiyo, basi huyo dakhala aljanna, ataingia peponi. Bal Mtume akisema inna Allaha harrama ala an-nari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuharamishia moto man, kuuharamishia moto mtu ambaye qala, aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.